Kabla sijaendelea huku mbele, nataka kujua nini kilikupelekea wewe kumwandikia afisa mtendaji kwenye hili pasipokuwa na any flow records.
Mheshimiwa Waziri, kilichopelekea ni kwamba aliwasilisha nani yake malalamiko, nani ile taarifa kwamba kuna uvamizi unatokea kiwanjani na tayari alishaanza.
Kama aliwasilisha, hukurejea kwenye faili? Mbona aliwasilisha ya kwanza akajibiwa, aliwasilisha ya pili akajibiwa. Wewe hukwenda kwenye faili?
Mheshimiwa, ndio tumefaili, lakini tatizo
Ulikwenda kwenye faili, flow inasemaje? Government works on paper. Ulipoandika hii, si ndio? Nipe majibu ya mtendaji yako wapi?
huyu mwenyewe alikuja na majibu kutoka kule kwamba
Mtendaji yako wapi kwenye faili? Government works on, we don't work on assumptions. Nipe majibu ya mtendaji yako wapi?
alisema alishindwa kumpatia majibu.
Ampatie Mwikalo au akupatie wewe? Aliandika barua kwenda kwenye uhakiki ni nani?
Mimi
Eh? Sasa kwa nini ampatie mzee Mwikalo? Majibu anatakiwa yarudi wapi?
arudi ofisini.
Yarudi ofisini. Majibu ya mtendaji yako wapi?
Mheshimiwa, kutokana na nature
Majibu yako wapi?
bado hakuwasilisha in writing sababu alisema kulikuwa na
Majibu yako wapi?
bado hayawasilishi.
Ulifuata taratibu? Nyinyi ndio mnachafua Wizara ya Ardhi. Sasa in this case mimi kamishna hili nalirudisha kwako.
Sawa mkuu.
Taratibu zote zifuatwe.
Sawa. Sawa.
Lazima tukomeshe hii tabia. Yaani ni lazima hatua kali za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya huyu bwana ili tukomeshe hii tabia ya kuleta jina baya la afisa la Wizara ya Ardhi. Kwa sababu ni maafisa ardhi ndio mnafanya migogoro inakuwa mingi.
Mheshimiwa, samahani.
Migogoro hii, samahani, sasa ushagonganisha hapa. Ulifikia vipi maamuzi haya ya kutofata taratibu? Lakini na katibu mkuu akuchukulia hatua za kinidhamu kama mamlaka yako ya ajira, akuchukulia hatua za kinidhamu. Alafu hili la mzee wangu la Nyoni tutaanza kufata hiyo chain tuone tunafika wapi.
Fair enough.
Tunaelewana bwana?
Mheshimiwa, naomba nisamehe mheshimiwa.
Nikusamee kwa lipi?
Mheshimiwa, naomba itabu.
Mimi nakwenda na hivi haitojirudia nini?
Naomba mheshimiwa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nachoomba au nachoagiza ni ujenzi wowote unaoendelea pale usitishwe kwenye lile eneo.
Naomba mheshimiwa.
Na both parties kwa kipindi hichi, iwe ni Nyoni iwe Mwikalo, tuiache iwe, tutulie kwanza.
Sawa mheshimiwa.
Tunakubaliana jamani?
Tunakubaliana mheshimiwa.
Yani party zote mbili, isiwe tu kwa Mwikalo peke yake. Hata nyinyi kesho nisije nikasikia mmeenda mmeanza kujenga.
Hapana.
Kwa sasa pasimame. Tunaelewana sisi?
Ndiyo mheshimiwa.
Wote pande zote mbili mnaelewa?
Tunashukuru tu.
Manake huu mkanganyiko umesababishwa na afisa asiye mwadilifu, afisa humu ndani ambaye hajafuata taratibu, na ndio anatuletea migogoro mingi ambalo sisi hatuwezi kuvumilia. Huyu bwana kuanzia leo humu asiwemo humu ndani. Na chochote anachokifanya, na nampigia katibu mkuu saizi na ofisi ya TAKUKURU ya jirani. Usiendelee na majukumu yako leo, utakuja kutuvurugia ofisi. Jamani.
Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Asante.
Asante mzee wangu.
Tunashukuru sana sana.
Kuwa fair.
Amina.
Asante.
Asanteni sana.